Ikiwa watoto wanalazimika kusoma katika mazingira magumu na yasiyo rafiki, ni wazi kwamba watakosa shauku ya kujifunza. Miongoni mwa changamoto kubwa katika shule zetu ni wanafunzi kukaa chini.
Na sio kilio cha shule hii, ni kilio cha nchi nzima. Shule nyingi zimeelemewa na wingi wa wanafunzi, lakini pia uhaba wa madawati.
Hapa ni shule ya msingi Kibirizi mkoani Kigoma yenye wanafunzi 1853, lakini kati yao ni wanafunzi 720 pekee wanaokaa kwenye madawati, wengine 1133 wakikaa chini wakihitaji madawati 377. Charles Kayoa ni mwalimu wa darasa la tatu katika shule hii. Yeye na wenzake wanaipitia changamoto hii ya wanafunzi kukaa chini wakati wakiwapatia stadi muhimu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Ahadi ya kupata motisha kulingana na matokeo katika jaribio la stadi hizo kupitia utafiti wa kiufunza inawapa msukumo zaidi wa kufundisha.
Mtu anapojua kuna motisha, anakuwa na namna ya ziada ya kutenda. Kumekuwa na kiu ya kujifunza ya watoto, lakini pia imeongeza pia kiu ya kufundisha ya walimu.
Kwa miaka ya nyuma kidogo tulikuwa kuna baadhi ya wanafunzi wengi walikuwa hawajui kusoma. Lakini kitaaluma tumewainua kwa sababu tunapokuwa darasani kwenye ufundishaji tunawachambua watoto darasani, wale wenye uwezo mkubwa na wale wenye uwezo mdogo. Wale wenye uwezo mdogo tunabaki nao kwenye kuwafundisha. Kwa hiyo unakuta hatuna wanafunzi ambao hawajui kusoma.
Kwa hiyo katika kuwapa walimu ahadi, tunawapa mchanganuo kabisa, tunawapa mifano. Kwa mfano, wewe ukiwa mwalimu wa hisabati darasa la tatu, somo gumu hilo na watoto ni wengi. Kwa hiyo hiyo hisabati darasa la tatu, kiwango cha motisha kinakuwa kikubwa kuliko tuseme Kiswahili darasa la kwanza, au kusoma aya au sentensi ni kiwango kikubwa zaidi anauelewa kuliko ile ya herufi au silabi. Unaona? Kwa hiyo stadi ikiwa ngumu unapata motisha kubwa. Ukiwa na wanafunzi wengi kwenye stadi ngumu, na wewe motisha yako inakuwa kubwa zaidi wakifaulu.
Baada ya jaribio la upimaji, wanafunzi hawa walifanya vizuri na hatimaye walimu wao wakapata motisha.
Kuna walimu wamepata 800,000, kuna walimu wamepata milioni, kuna walimu wamepata chini ya hapo. Hii inatokana na kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wa darasa lile analolifundisha mwalimu. Kwa wale walimu wote walio kwenye programu, kiwango walichokipata 25% waliopata tayari na mimi napewa kama mwalimu mkuu, kama bonus ya kusimamia programu ya kiufunza shuleni kwangu.
Charles Kayoa ni miongoni mwa walimu waliopata motisha ya zaidi ya shilingi milioni 2,400,000 kwa awamu mbili.
Mpango huu utaisha, lakini mimi nitaendelea kuwa mwalimu. Kupitia mpango huu, kwa kuwa nimejifunza vitu vingi sana kupitia mpango huu, ninaamini kwamba nitakuwa mwalimu bora hata zaidi ya vile nilivyokuwa nikiwa katika mpango huu.
Ubora wa matokeo ya wanafunzi katika jaribio hili la kiu ya kujifunza haukuishia kwa walimu, bali pia shule ilionyesha hatua kubwa za mabadiliko katika kujifunza kwa wanafunzi na kupata motisha ya shilingi milioni 9.
Kwa upungufu wa madawati tuliangalia tukasema hapana, lazima tutengeneze madawati. Kwa kila darasa tutaweka madawati 20 20. Itakuwa imetusaidia kupunguza wimbi la watoto wengi kukosa sehemu ya kukaa. Tuna desktop computer. Tumeweza kununua photocopy machine ambayo ni kubwa. Kila kitu kimekamilika. Kilichobaki ni installation tu.
Hivi ndivyo kiu ya kujifunza kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la tatu ilivyoleta matokeo makubwa kwa shule nzima. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.